Karibu sana katika sehemu ya 4 ya somo yetu ya wanafunzi, na somo hili litahusika na mambo mbalimbali, tukianza na vipawa vya Roho Mtakatifu na matunda ya Roho Mtakatifu, alafu tunaendelea na topic zingine. Kwa hiyo kipindi hiki cha 16 itaangalia kidogo, yani ni kupitia tu mambo ambayo yanaitwa matunda ya Roho Mtakatifu na pia vipawa vya Roho Mtakatifu. Tunasoma juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu ambavyo tunapewa sisi watu wa Mungu, ni kama zawadi kutoka kwa Mungu ambayo italeta faida na baraka kwa kanisa na pia kwetu sisi wenyewe binafsi. Na kuna somo nzima ambayo itahusika na swali la vipawa vya Roho Mtakatifu na pia matunda ya Roho Mtakatifu. Hapa katika kipindi hiki tunapenda kuyapitia tu. Na ukienda katika Biblia unaweza kusoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi 11, au Waefeso 4 na mstari wa 11, na Warumi sura ya 12 na mstari wa 6 hadi ya 8. Pale kuna orodheshwa vipawa ambavyo vinatolewa na Mungu. Ni vipawa vya kiroho ambayo vinasaidia kanisa na inasaidia watu hapa duniani. Na mojawapo ni hekima. Kutoa hekima kutoka kwa Mungu ni hekima ambayo tuseme sio tu hekima ya kibinadamu. Ni kama unaweza ukafahamu kitu kwa undani zaidi, unaweza ukafunua kitu zaidi, ukamsaidia mtu katika hali fulani kwa kutoa hiyo hekima na anapata msaada kwa njia hiyo. Kuna kipawa cha kuwa mtume ambayo ni mojawapo ya uongozi katika kanisa la Mungu. Kipawa cha kuhubiri, ufahamu, yani kuweza kufahamu hali ilivyo na kuweza kutoa msaada kwa njia hiyo, kuponya, kutenda ishara mbalimbali, kutoa unabii na kutafsiri, kutoa unabii, kuweza kutabiri kitu ambaye kitatokea katika siku za mbele, au kufunua hali fulani ambayo labda imefichwa ndani ya mazingira fulani. Yaani kuona yale ambayo kwa macho ya kawaida na kwa ufahamu wa kawaida mtu hawezi akajua, lakini kwa nguvu ya Roho unaweza ukaelezea na kuweza kufafanua kitu. Na hiyo mara nyingi Mungu anaitumia wakati anahitaji kuweka wazi hali fulani na kuisawazisha. Kutofautisha roho na roho, kutofautisha roho wa Mungu na roho isiyo kutoka kwa Mungu. Hiyo pia ni kipawa ambayo ipo. Kunena kwa lugha na kutafsiri lugha. Mara nyingi utakuta watu wananena kwa lugha, na Biblia inasema ni njia moja ya kujijenga sisi kama Wakristo wa Mungu. Kwa hiyo kunena kwa lugha kuna kama faida mbili. Moja ni kujijenga mwenyewe. Kunena kwa lugha ni kama tunasema ni lugha ya kimalaika, tunaomba. Lakini pia kuna wakati mwingine Mungu anakuja na ujumbe kwa kupitia mtu anayenena kwa lugha. Hapa tunahitaji kupata mtu ambaye anaelewa ni nini imesemwa au anafunuliwa yale ambayo yamesemwa katika lugha ambayo tuseme haieleweki kibinadamu. Halafu anaitafsiri watu wasikilizaji waweze kuielewa. Kuna kazi ya utumishi ambayo ni kipawa, kufundisha, kufariji na utoaji pia ni kipawa. Kila Mkristo anazoea kutoa sadaka, kutoa yale ambayo Biblia inatushauri tutoe kusudi tuwe na baraka ndani ya maisha yetu. Lakini kuna kipawa cha utoaji. Sasa hiyo ni kama kitu cha ziada, ni zaidi, ni watu ambayo wana moyo wa kutoa na wanapata uwezo na imani hasa ya kutoa, kwa sababu kutoa inahitaji imani. Imani ya kwamba Mungu kweli atakubariki, pamoja na kwamba unatoa ulicho nacho, atafidia pale ambapo wewe umetoa. Kwa hiyo hiyo pia Biblia inasema ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna vipawa au zawadi zingine ambayo tumepewa na Mungu ambayo labda hatuzihesabu kama vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini ni kama upeo ambayo tunayo kama wanadamu. Na hiyo inawezekana ikawa vitu vingi. Labda maumbile, labda umekaa vizuri, umekaa kwa kuvutia. Kwa hiyo watu wanavutiwa na wewe, na hiyo inakupa nafasi ya kupata contact na watu mbalimbali. Labda wewe una uwepesi wa mahesabu, labda una uwepesi wa kukalili mambo, labda una uwepesi wa kupanga mikakati na kuorganize kazi. Labda unafahamu sana kuwasilisha habari fulani, yani mambo mbali, labda fundi. Katika Biblia tunaona kwamba hata kipawa cha ufundi ni Mungu anaiweka juu ya watu. Kwa hiyo hiyo inawezekana ni kipawa ambayo unayo kama fundi, unaweza ukawa unatumika katika kazi ya Mungu kupitia ule ufundi wako. Zawadi hizo au upeo ambayo tumepata, ambayo ni kama faida ya kawaida ndani ya maisha yetu, inapotumika ndani ya kazi ya Mungu inaleta baraka sana kwa watu wengi zaidi kuliko kama tunaitumia tu kidunia. Bila shaka unaweza ukaelewa hivyo. Na kuna sehemu nyingine, hiyo ilikuwa ni vipawa vya Roho Mtakatifu. Kuna sehemu nyingine ambayo inaitwa matunda ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kitu kingine. Mara nyingi mimi katika mazingira ambayo mimi nimekulia katika makanisa yetu, nimeona kwamba watu wanaomba sana wapate vipawa vya Roho Mtakatifu, kwa sababu tunapenda miujiza, tunapenda unabii, tunapenda mambo hayo ambayo yanaonekana. Lakini matunda ya Roho Mtakatifu mimi ninaona ni jambo muhimu hata zaidi, kwa sababu matunda ya Roho Mtakatifu inaonyesha kazi ya Mungu ndani yetu. Kuna nini kimefanyika ndani yetu, na hiyo inakuwa ni ule ukweli wetu, jinsi tulivyo na jinsi kazi ya Mungu ilivyoendelea ndani yetu. Na bila shaka umewahi kuulizia juu ya mtu fulani katika maisha yako. Labda kuna mtu ambaye utakutana naye, labda ni mtu utafanya kazi naye, na unauliza, hivi huyu mtu yukoje? Watakwambia, huyu ni mtu mkarimu sana, ni mtu mpole sana, ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu sana. Tena ni mtoaji, yani ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia watu kwa kutoa hata mali. Au watakwambia, yule bwana ni mkali, yule bwana ni mkorofi sana, tena mbahili kama nini. Wakati mwingine watakwambia tu, yule ni mrefu, yule ni mkubwa. Yani jinsi wanavyokueleza watu na jinsi utakavyomtambua, kwa kuelezwa hivyo unaweza kuanza kumtambua mtu kwa jinsi alivyo. Hiyo ni matunda ya yule mtu katika mazingira anakoishi. Na kuna matunda ya Roho Mtakatifu sasa. Na hayo matunda yanatakiwa kuwepo ndani ya maisha yetu kusudi Mungu aonekane ndani yetu. Na unaweza kusoma juu ya hayo matunda katika Galatia 5:22 mpaka 23. Na mimi nitayapitia hapa kwa haraka kidogo. Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, unyenyekevu, kiasi. Unaona hayo mambo yote ni vitu ambavyo tunavipenda kwa watu. Na kwa kuangalia matunda hayo kwa Mkristo tunaweza pia kuona jinsi alivyoendelea pamoja na Mungu. Kwa sababu mtu ambaye anaonyesha matunda ya kiroho ndani ya maisha yake, ina maana kwamba Roho ameweza kufanya kazi na kuzalisha matunda ndani ya maisha yake. Na kama mtu haonyeshi matunda yoyote ya kiroho, inaonekana kwamba Roho hajapata nafasi nzuri ya kufanya kazi ndani ya huyu mtu. Na hatuwezi tukadai sisi ni wa kiroho bila kutoa matunda ya kiroho. Mnakumbuka tulisoma juu ya wale watu ambaye walisema kwamba tulitenda miujiza kwa jina lako, tulifanya mambo mengi kwa jina lako, na atasema siwajui. Ni kwa sababu labda wametumia vipawa lakini hawana matunda. Yaani wametumia zana fulani ambayo imekuwa ni nguvu ya Mungu, lakini bado hiyo haijaweza kuwabadilisha kwa ndani, kwa hiyo hawajawa wafuasi wa Mungu. Na hapo tunahitaji kutafakari sana na kujiangalia sisi wenyewe, tuwe tunatoa matunda ndani ya maisha yetu. Matunda ya kiroho tuweze kuwa kitu ambayo kinaonekana kizuri ndani ya ulimwengu. Matunda yako ni nembo yako, ndio kitambulisho chako kwa watu.
Watakutambua kutokana na matunda. Na Biblia inasema wazi kwamba matunda mabaya hayapatikani kwenye mti mzuri, na pia matunda mazuri hayapatikani kwenye mti mbaya. Kwa hiyo kutokana na matunda tunayoyatoa inaonyesha pia tulivyo kwa ndani. Yaani kama sisi ni wema tutatoa matunda mazuri, kama sisi ni wabaya tutatoa matunda mabaya. Na hiyo sio kitu cha ajabu, ni jambo la kawaida. Hata we mwenyewe kama umewahi kuwa na miti ya matunda, unajua kuna matunda ambayo ni mazuri. Mimi ninapenda kula papaya sana. Lakini nimejifunza kitu kimoja kwamba lazima mti uwe mzuri kama ile papaya itakuwa tamu na kama itakuwa nzuri. Wakati mwingine unapata papaya na hata hutamani kuimaliza kwa sababu ile ladha yake sio nzuri. Na mimi sifahamu ni kwa jinsi gani moja inakuwa nzuri na nyingine mbaya. Mimi sio mtaalamu, lakini najua kuna tofauti. Kwa hiyo matunda mazuri yanapatikana kwenye mti mzuri. Na hatuwezi kukwepa kutoa matunda mazuri tukiwa ndani ya Kristo. Ndio uzuri wake. Kama wewe unajijaza na Mungu, kama wewe unamruhusu Roho wa Mungu kufanya kazi ndani yako, hayo matunda yatapatikana na yatatoka hata wewe usipoyafikiria sana, kwa sababu ni matokeo ya kazi ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo huwezi ukajilazimisha kutoa matunda mazuri. Yaani kulazimisha matunda mazuri haiwezekani. Ni kitu ambaye kinatoka ndani yako kutokana na ule uhusiano ulionayo na Mungu. Kwa hiyo kazi yako ni kumfuata Mungu, ni kutafuta kumjua Mungu, ni kuhusiana na Mungu kusudi yeye aweze kufanya kazi ndani yako. Na hapo yale matunda yatajitokeza tu. Wewe mwenyewe utashangaa kuona matunda yapo na yanaanza kutoka tu na watu watakuja kuyaona. Kwa hiyo hiyo kipindi imehusika na sehemu mbili, vipawa vya Roho Mtakatifu na matunda ya Roho Mtakatifu. Tutakwenda mbele katika kipindi kinachofuata, tutaangalia elimu na matendo. Elimu na matendo ni kipindi cha 17. Karibu sana kusikiliza na kuendelea. Tunaanza kufikia mwisho wa somo yenyewe. Tumefikia kipindi hii, limekuwa ni kipindi cha 16 na jumla ziko 19. Kwa hiyo unaanza kusogea mwisho wa safari hii, na bila shaka utapenda kuendelea katika safari zingine pia pamoja nasi katika somo za hapa Koinonia.